Amesema huku wengi ni wakulima wa mboga mboga. Aliwahi kuleta takwimu ofisi ya Waziri Mkuu, na mimi kwa sababu huyu ndio katibu wetu, tukasema tunampelekea mradi wa bilioni 1 na milioni 100 kasoro hiyo. Mradi huu tumeleta kwa sababu mbunge wenu anafanya kazi nzuri bungeni, na kwa sababu na nyie pia mnafanya kazi vizuri. Kama nilivyoeleza awali, toka nimeanza kuingia jimbo hili nimekuta kilimo cha bustani safi kabisa, na hasa wakina mama ndio nimeona wanashiriki. Nilikuwa nawapungia mkono kule njiani, wanachuma chuma karoti, kila nikikuta wakina mama oye. Kwa hiyo mimi nawapongeza, jipigeni makofi kwanza. Maanake watu wanasema raha jipe mwenyewe, si ndio? Kazi yenu ni nzuri. Sasa tumewaletea bilioni 1 na milioni 100, tumeshawajengea lile jengo lina ghorofa mbili, chini sehemu ya tatu. Maeneo yote yale nenda mkayatumie vizuri. Huku chini kuna vizimba pale vya kutosha vya kuwezesha wewe kuchachua mboga zako, karoti zako, cabbage, pilipili hoho na vingine. Kuna eneo pale la kuweka unauza. Hatutaki tena mkaekae barabarani alafu mboga zinaingia vumbi wewe.
Kazi hii nzuri ya kuja kuwasaidia wananchi wa jimbo la Mlalo, lakini na halmashauri ya Lushoto kwa ujumla kuongeza thamani ya mazao yao kabla hajafika kwenye soko.
Hilo Waziri Mkuu alilosema na sisi tunaliona ni jambo jema kabisa, kwa sababu elimu ni bure. Basi tutajitahidi kuwapeleka watoto wetu shuleni, na pale ambapo kuna wengine ambao hawajaliitikia wito huo, basi tutawahamasisha ili waweze kuwapeleka watoto shule.
Watoto wanasoma vizuri na tunawasimamia na wanasoma kwa jitihada yoyote hiyo, kwa sababu mtoto akijificha sisi tunamfanyia jitihada anafika shule.